Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ikifanya tathmini ya upandaji miti kwa kila mwaka ili kukabiliana na uharibifu wa ardhi, kuenea kwa hali ya jangwa na ukame na kupambana dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Katika kipindi cha mwaka 2020, 21, 23, 24, tathmini imebaini kuwa jumla ya miti milioni 866.7 ilipandwa, ambapo kati ya miti hiyo miti milioni 686.24 ilistawi sawa na asilimia 82.3. Aidha, katika msimu wa mwaka 2024-2025 serikali inaendelea kufanya tathmini ili kubaini idadi ya miti iliyopandwa na iliyostawi kwa maeneo yote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuhamasisha wananchi na sekta binafsi kuendelea kupanda miti kwenye maeneo mbalimbali nchini ili kukabiliana na athari kubwa mabadiliko ya tabia nchi na kutunza mazingira. Aidha, kupitia bunge lako tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba kutoa wito kwa jamii nzima ya Watanzania kutumia mvua zinazoendelea kipindi hiki kwa kupanda miti katika maeneo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Tunza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu hayo ya serikali nina maswali mawili ya nyongeza. Nataka kujua mkakati wa serikali ni upi kuhakikisha miti yote inayopandwa inatunzwa na kukua ili kufikia malengo yaliyokusudiwa, kwani inatumia pesa nyingi na muda mwingi wa wananchi. Lakini swali langu la pili, nataka kujua kuna mkakati gani wa kuwashirikisha wanafunzi hasa wa shule za msingi kuwa na tabia ya kupanda na kutunza miti katika mazingira yanayowazunguka ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Nakushukuru Mheshimiwa.
Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Tunza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli kumekuwa kuna changamoto ya Watanzania wengi kupanda miti na hatimaye miti hii inakuwa haipati ufuatiliaji. Lakini ofisi ya Makamu wa Rais, serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais tumechukua hatua mbalimbali, ambayo moja ni kwamba tunao maafisa wetu viungo katika mikoa yote, halmashauri zote. Tunapopanda miti tunakuwa tunawapa maelekezo waifuatilie. Lakini tunao utaratibu pia kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa baadhi ya barabara na baadhi ya maeneo huwa tuna utamaduni wa kumwagilia maji na kufuatilia miti hiyo, ili lengo na madhumuni kama tumepanda miti milioni 1 tuhakikishe kwamba miti milioni 1 inakuwa na inafikia lengo la kutunza mazingira. Lakini kupitia ziara zetu za mara kwa mara katika maeneo tofauti na hasa kupitia matukio tofauti huwa tunapanda miti na pia tunaiendeleza. Lakini swala la pili Mheshimiwa, kuhusu wanafunzi, wakati ule Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa makamu wa rais, alianzisha kampeni mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Alianzisha kampeni ya kutunza vyanzo vya maji, alianzisha kampeni ya masuala ya clean cooking, lakini alianzisha kampeni maalumu ya kusoma na mti, ambapo serikali ilikuwa inawataka wanafunzi wote wa sekondari, wa msingi, wa vyuo na vyuo vikuu wahakikishe kwamba wanapanda miti wakati wapo mashuleni na vyuoni, ili lengo na madhumuni miti hii iweze kukua kwa muda uliokusudiwa. Mheshimiwa, ninakushukuru.
Mheshimiwa Mariam.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani katika kuhakikisha inaviongezea nguvu vikundi vinavyojishughulisha na upandaji wa miti kando kando ya bahari ili kurudisha uoto wa asili?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa kuna changamoto kubwa ya baadhi ya watu kukata miti iliyo pembezoni mwa kando kando mwa bahari, hasa miti ya mikoko. Mwisho wa siku wanaharibu mazingira. Lakini serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais zipo jitihada ambazo tumezifanya Mheshimiwa. Kwanza, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, kuwaeleza umuhimu wa uwepo wa mikoko. Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa ya maji ya bahari kuingia kwenye makazi, kuingia kwenye vipando vya wananchi visivyostahimili maji ya chumvi. Na hiyo yote inasababishwa kwa sababu mikoko imekatwa. Lakini la pili, kuendelea kutoa mikoko bure ili iendelee kupandwa maeneo yale ya bahari, lakini zaidi kuendelea kutoa miradi. Na miongoni mwa miradi inayotolewa ofisi ya Makamu wa Rais ni pamoja na upandaji wa miti pembezoni mwa bahari, hasa miche ya mikoko. Mheshimiwa, nakushukuru.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.